Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Munalove ameweza hapa kuandika bwana ujumbe kwenye akaunti yake Instagram. Munalove kwanza anaendeleaje mwanangu? Na taarifa yake?
Hapana, sina taarifa yake, labda kwa sababu tunamwona na posti, basi tunaweza kusema kwamba at least sasa hivi kuna matumaini ya kwamba huyu yuko vizuri, kwa sababu kama anaposti anafanya nini, kwa hiyo tuamini kwamba yuko sawa sasa hivi at least, kwa sababu ye mwenyewe ndo ana run account yake ya Instagram.
Anaendelea vizuri. Okay.
Kwa hiyo atakuwa sasa naona kuna wafadhali, kuna ahueni fulani.
Si. Mungu amjalie bwana.
Okay, sawa.
Na watu wanasema kwamba kupitia Munalove wamejifunza kitu.
Ya, japokuwa hajatoa na sema kwamba atakuja atoe kilichosababisha mpaka ikafikia hatua ili waweze watu kujifunza na waweze kujua zaidi kwamba sasa kuna madhara haya na haya.
Okay.
Kwa hiyo tunasubiri tuje tuone atakapokuja kutoa ushuhuda na kusema kwamba jamani, mimi nipitia situation hii na hii, nilifikia hatua hii, kwa hiyo naombeni msije mkafanya na nyie, yatakuja yana madhara sana.
Nikafanya kitu fulani. Kwa sababu basi hivi bado naona kuna watu ambao wanakuwa wanasema mimi si hujanishawishi kabisa.
Kwa maana yake mimi lazima niende.
Mi lazima niende.
Lakini sasa kama kuna changamoto lazima mtu awaambie ili mnapoenda mnajua kwamba kuna madhara haya na haya na haya.
Pale juu kwa Munalove bwana pameandikwa Jesus thank you so much, without you where would I be. Unaona bwana amekuja na kuandika ujumbe hapa, anasema e Mungu Baba, naomba tena unisamehe, ninatubu kwako e Bwana Yesu. Anasema kwako tu kwamba e Bwana Yesu, kwa kutokujua kama uko pamoja nami. E Bwana Yesu, natubu kwako kwa kujua kwamba haupo pamoja nami na bado naendelea na mambo. Mungu naomba unisamehe, nimekuja kwako Mungu wangu, naomba unisamehe huu mwanzo wa mwaka. Yesu naomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninakuhitaji Yesu wangu, uwe pamoja na mimi kuanzia sasa na kuendelea. Jidhihirishe, jiinue Yesu wangu, nijue na niwe kwamba nijue na niwe na uhakika wa kwamba uko pamoja na mimi. Nisamehe Yesu katika jambo lolote ambalo linafanya usiwe pamoja na mimi wakati huu wa pito langu Yesu. E Mungu wangu, katika jina la Yesu nitakase kwa damu yako Yesu Kristo. Nipe mwanzo mpya ndani yako katika jina la Yesu. Ingia ndani yangu Yesu, ingia kwa upya kwa uwezo wa Roho wako. Uwe kiongozi, uwe mwokozi, uwe Bwana, uwe mchungaji wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Uwe pamoja nami, uwe upande wangu, uwe juu yangu Yesu. Uende pamoja nami na mimi nijue kwamba uko pamoja na mimi. Wanaonizunguka wajue kwamba uko pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo.
Okay.
Sifa na heshima zikurudie wewe. Naomba Roho wa maombi anishukie nipate nafasi ya kuendelea kutafuta uso wako kila wakati katika jina la Yesu.
Mami.
Kila siku anaomba msamaha ndugu yangu.
Ndio hivyo yani. Unapewa adhabu ya kuomba msamaha.
Lakini kuna baadhi ya comment za watu wanasema Mungu yuko Instagram.
Ya watu wanamwambia sana hivyo, na ukiangalia lakini
Anatakiwa akiwa anaandika huku, yeye pia kule anatubia
Huenda ameshatubia, lakini pia kuna mtu anasema kwamba hivi sasa hivi hata Instagram kuna watumishi wa Mungu wanatoa mahubiri kupitia Instagram, kwa sababu kwamba huku nina watu, kwa hiyo inabidi kupitia mimi unaweza kujifunza kitu.
Instagram. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa ana followers hata
Sasa ile ni kutangaza neno la Mungu. Haya ni maombi ya mtu binafsi.
ya mtu binafsi.
Sasa ndio vitu vile tofauti. Wale wanahubiri neno.
Lakini pia sana
Kuhubiri neno unaruhusiwa popote.
lakini hata yeye hapa maana yake kuna kitu ni maombi yake, lakini sasa bado watu wanakuwa anaenda kuwaweka karibu, kuna nini kilimkuta huyu?
Popote.
Mbona anakuwa anaandika sana hivi?
Sasa hicho ambacho alikuwa anatakiwa kimemkuta ndo angekihubiri sasa huko.
Basi ndo atakuja.
Hii ni Sara.
Atakuja tu baada ya hizi sara nini, atakuja atumwagie nini kilichotokea mpaka kafikia hatua sasa anakuwa mtu wa kuandika hizi makala.
Mgesa kwamba Munalove, hata sijaamka vizuri, udugu wangu nakupendaga sana na udugu wetu hauwezi kufa na hautakufa miaka 100. Hajali kazini, twende zetu Uturuki my love, tukasovu palipotuangusha. Makorokocho bana.
Wanajua ni ajali kazini imetokea. Kwa hiyo huyu hawa ni wale ambao wanakuwa na imani ya kwamba huyu jamaa aliteleza, lakini mimi siwezi nikawa kama yeye. Yeye ndo alianguka, mimi siwezi nikaanguka. Kwa hiyo mimi nitapambana, nitasimama, nitakuwa fresh tena.
Test Chocolate akaja akasema amen kipenzi changu.
Okay.
Faraja News akaja akasema basi poa basi post basi picha ili tuone wewe ambavyo limekuwa siku hizi.
Sasa mtu anaumwa, anaomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Kwa Mungu alitaka kumkosea.
Alafu wanasema post picha.
Afu tena posti wote tuone ukoje jamani.
Kwa sababu kwamba Mungu Baba naomba uwashe simu yako, kwamba Mungu Baba naomba uwashe simu yako uje kuona toba ya dadangu ili umsamehe. Hivyo ndio huyu mjinga kweli.
Na watu watapigwa magalika hawa.
Sasa kwamba nilikuwa natafuta komenti yako ili nicheke. Kwa sababu kwamba wewe mpumbavu kweli. Basi simu yake. Hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani Yesu ana account ya Instagram jamani? Nauliza tu, Yesu ana account ya Instagram?
Mbona unaita Instagram? Hicho ndo wanakuwa wanamwambia watu nini. Kwa hiyo na yeye sasa hivi ingekuwa ndo kile kipindi kile yuko fresh, angekuwa na wajibu, angewafokea.
Sasa kwamba hapo sasa ndo vioja vinavyokuja. Huyu sijui anataka aonewe huruma na watu.
Yes, hajaomba msaada lakini yeye Mungu amsaidie anapona.
Kwa sababu kwamba hata mimi nilitaka kuuliza hivyo hivyo tu jamani. Yaani siku hizi bwana watu wanachezea sana, wanamchezea sana Mungu.
Instagram ilikuwa ni sehemu ya kuleta malalamiko.
Ya kutubia.
Sawa?
Yeah. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema wowo bado lipo kwanza. Tunachotaka kujua.
Lenyewe lipo. Unakuta tatizo litokea labda kama wanavyodai watu kwamba tumboni, labda ni tumboni lakini shape bado labda akonde kwa sababu ya msongo wa mawazo, akonde kwa sababu ni mgonjwa, ajisikia vibaya, anaweza kapungua likaisha, lakini bado yuko fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba alituchamba sana huyu, tulivyokuwa tunamshauri waliookoka wahangaike na mili ya dunia, mbinguni tunapewa mili mipya, alituona wanini gani? Sasa hivi anajuta.
Hamna kitu.
Huyu mwingine anasema kwamba nenda madhabahuni kamuombe Mungu huko, huku Insta hayupo, tupo wananzengo.
Mungu yupo kila mahali.
Mwingine anasema kwamba ameataka mwenyewe familia ya Michael Jackson ilikuwa kwamba ulikuwa unasema wewe ni familia ya Michael Jackson.
Kuna uchalanga mwili. Kipindi ka uchalangi la watu.
Sasa kwamba kipindi watu wanakusema kuhusu kufanyiwa upasuaji, wengine uliwachamba na mitusi juu. Haya sasa unateseka. Unaadhibiwa na Mungu uliyedhani amekukosea kukuumba.
Okay.
Mwingine kwamba Muna, ngoja kwanza tunywe chai ese, ndo kwanza tunaamka jamani. Kwa sababu kwamba hii ikitoka rohoni na nafsi safi ya imani unasamehewa kwa sekunde tu, ila iwe ya rohoni. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa msamaha na huwa hana kinyongo kwa binadamu yoyote.
Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.